Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Bwana, familia nzima ya Chris Brown kwa sasa bwana ni mahaba motomoto tu. Mtoto wa Chris Brown wa kwanza ameendelea kuonyesha upendo mkubwa kwa mama yake mdogo Zuchu. Na hapa walikuwa katika jumba la kifahari ambalo Chris Brown aliweza kumnunulia Zuchu kipindi cha nyuma, na nyumba hili Zuchu aliamua kuishi na mtoto wa Chris Brown kutokana na kwamba yeye mwenyewe hawezi kuishi peke yake kwa sababu ni jumba kubwa sana. So bwana alikuwa anahitaji company. So mtoto wa Chris Brown kwa sasa yuko anaishi na Zuchu hapo katika jumba la kifahari ambalo msanii Chris Brown alimnunulia. Unaambiwa kwamba Zuchu upendo pamoja na mahaba ya dhati ambayo anayaonyesha katika familia ya Chris Brown. Unaambiwa Chris Brown mwenyewe anashangaa ni namna gani huyu mtoto mbona ana upendo mkubwa sana hivi. Amejivunia mno kuweza kumpata mtoto wa Kizanzibari kwa sababu hakutegemea kama Zuchu angependwa mno na mtoto wake wa kwanza huyu wa kike. Sasa unaambiwa kwamba huyu mtoto wa Chris Brown anampenda sana Zuchu, yani asipomuona hata siku moja lazima atamuulizia kutokana na kwamba Zuchu amekuwa ni rafiki yake sana. Pia Zuchu ni mtu ambaye ni mcheshi, so bwana amekuwa akimwimbia nyimbo mbalimbali za Kitanzania pamoja na kuweza kumfundisha lugha ya Kiswahili. So bwana, kitu ambacho anajivunia sana huyu mtoto wa Chris Brown kwamba anampenda sana Zuchu, ametokea kumpenda sana mama yake mdogo huyu. So bwana Chris Brown kitu ambacho anakishangaa sana kwa nini huyu Zuchu anapendwa, na hii ni kutokana tu na upendo mkubwa ambao Zuchu ameendelea kuonyesha katika familia ya Chris Brown, mahaba motomoto pia ambayo anapatiwa na mpenzi wake Chris Brown. So bwana familia hii imekuwa ni familia kubwa ya upendo sana huko nchini Marekani. Pia hata ndugu wa Chris Brown wameendelea kumuonyesha upendo Zuchu kuweza kumkaribisha rasmi katika familia mpya ya Chris Brown. Mtoto huyu pia wa Chris Brown na yeye ameendelea kumuonyesha upendo wa dhati mamake mdogo ambaye ni Zuchu. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni Mitu Bongo Mpya TV, niko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana.